Is a witness to your salvation. He will say that, oh, such and such church, I went there, but people are just running away from me. Glory be to God.
Hallelujah.
Tumezungukwa na wale ambayo sio Wakristo, wale ambayo macho yao yanatutazama. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio unakuta la kwamba oh, wengine wanasema kama hii ndio wokovu ambayo inakuwa, hata heri nikae bila kuokoka. Kwa sababu gani? Wasa witness the things that we are passing through, whatever we are doing contrary to the will of God. Hallelujah.
Hallelujah.
Wale ambayo wako nje ni watu ambayo wanajua neno la Mungu, ni vile wamepuuza. They are ignorant of the word. They don't want to follow the word, but they know the word. So wakati wale wako ndani wamefanya mambo ingine, wataendelea kusema. Haleluya! Oh, watasema hebu ona Deaconess Alice, oh, yeye ameokoka, yeye ndio anahudumu katika hekalu na huku nje anafanya hii.
Hallelujah.
Haleluya! Hawa watu wanatujuanga, na neno linaposema la kwamba tumezungukwa, hakika tumezungukwa.
Hallelujah.
Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
There was a day that I was coming to from church Joska, just at the road, nilikuwa nataka kupanda gari, naye hawa maabiria, sio maabiria, hawa conductors, mwingine anataka niende kwa hii gari, mwingine anataka niende kwa hii gari, mwingine ananini, hapana, wacha akuje huku. So there was a boy just coming from nowhere. Nikastukia tu anasema hapana, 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 huyu ni pastor, pastor wangu hawezi kwenda kwa gari ambayo imewekwa music juu sana, pastor kuja huku. But I don't know that boy. Glory be to God. So akaweza mwingine akasema ai, kwenda huko hata church hauendangi, mi najua huyu ni pastor.
Hallelujah.
Akasema akanipeleka kwa ile gari ambayo inafaa, lakini hakika hiyo gari haikukuwa na music kali sana vile hii ingine. So nimetoa hiyo example kuambia la kwamba we are truly being surrounded with many witnesses. They are there watching over us. So let us not pretend when we are there, when we are outside there. Let us not pretend, but let us stand firm on the firm foundation of Jesus Christ.
Amen.
Let us stand firm, acknowledging Jesus Christ wherever we go, doing whatever is necessary before the Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Hallelujah.
We are surrounded. We are surrounded. Jambo la pili, maandiko inasema la kwamba let us lay aside every weight and sin which cling so closely to us. We people, those who are saved, many sins are coming unto us. They are coming to test us if we can do it. Hallelujah.
Hallelujah.
Dhambi zingine zinatukujia na shetani anasukumia kwetu ili tuweze kufanya. Naye tunapogundua hii ni dhambi ambayo imesukumwa, ni dhambi. Dhambi ni dhambi, hata kama ni ndogo, hata kama ni kubwa, tuweze kulay it aside. Hallelujah. Tuweze kusukumia mbali, tuweze kuachana nayo, kwa sababu ukifanya tu hivi kidogo, your witness is there.
Hallelujah.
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 Unaweza dhania la kwamba you are alone, but you are not alone. The angel of God is there seeing you. God himself is there seeing you. Glory be to God.
Hallelujah.
So let us lay aside everything that might hinder us from seeking the face of God. Every sin ambayo inatukujia, inatukamata. Kuna sins ambayo yani hauwezi kunini, hauwezi kuachana nayo, From you. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
So wapendwa, tutupilie mbali dhambi ambayo inatushika kwa urahisi, dhambi ambayo inatukujia kwa urahisi. Glory be to God.
Hallelujah.
Hakunanga dhambi kubwa wala dhambi ndogo. Dhambi ni dhambi. Ukishafanya dhambi, hata kwa macho yako inaona ni ndogo, oh, mbele ya Mwenyezi Mungu inahesabika. Tukiangalia Joshua, Joshua alikuwa ni kuhani wa Mungu. He was a high priest of God. And in the scripture said in Zechariah 3 inasema la kwamba Joshua aliweza kusimama mbele ya malaika mwa Bwana, na hapo alisimama akiwa anadhania ako sawa. Like now we are here in the church of God. Oh, tunaweza dhania tuko sawa na kumbe kuna jambo, kuna dhambi fulani ambayo imetushika. So maandiko hapo inasema la kwamba wakati Joshua amesimamia pale, naye Shetani pia ambayo ni witness au yule ambaye aliona akifanya jambo fulani pia alikuwa mahali pale. Shetani hawachani na watu. Haleluya!
Hallelujah.
Shetani anakuanga na hapa hapa na watu wa Mungu. Naye Shetani alikuja ili aweze kumstaki nani? Joshua. Naye Mwenyezi Mungu akaweza kuona shetani yako mahali pale. Maandiko inasema la kwamba Mungu akasema, wewe shetani, ninakukemea. Bwana amekukemea. Haleluya, glory be to God.
Hallelujah. Hallelujah.
Hapo iliweza kunifundisha la kwamba Mungu hatakangi ili tuweze kuangukia dhambi tuzame mahali pale. Mungu anatupigania vita. Hata kama shetani aliweza kusimama na Joshua, akajua la kwamba huyu ndio shetani alipeana Joshua akaingia kwa hii dhambi. Sasa yeye anatangulia kuja kunini? Kustaki. So wapendwa, tunastakiwa kwa Mungu wakati tumefanya maovu. Ndio maana maandiko inasema la kwamba let us lay aside every weight, uzito wote ya dhambi ambayo inatukujia. Halo, uzito wote wa dhambi ile inatukujia, tuweze kuset it aside.
Hello.
So maandiko inasema la kwamba Joshua, wakati Mungu alikemea shetani, naye Mungu akamwambia wale ambayo wamesimama pamoja na yeye, hebu mtolee hizo mavazi machafu, mavazi ambayo zilikuwa filthy. Joshua alikuwa amevaa mavazi ambayo ni imechakaa, imekuwa filthy. Glory be to God.
Hallelujah.
Yeye alikuwa anaona tu amevaa mavazi sawa, vile sahihi nimevaa sawa, lakini kwa macho ya Mungu anaona ni kama tuko filthy. Glory be to God. Kwa sababu kuna aina ya dhambi ambayo tumeweza kutenda.
Hallelujah.
Hapo maandiko inasema la kwamba Mungu akamwambia Joshua, tazama dhambi zako ishaondolewa kwako, usifanye dhambi tena, bali uweze kutafuta uso wangu. Halo, uweze kutafuta uso wangu.
Hello.
So kutafuta uso wangu, uso wa Bwana kila mara tunatafuta uso wa Bwana, tunatafuta ufalme wake, inatukaribisha na Bwana na inatufanya ili tuweze kutupilia mbali dhambi zote ambazo zinaweza kutufinya. Haleluya!
Hallelujah.
Dhambi zote ambazo zinaweza kutushinda, kutuzuia kuendelea na wokovu. Glory be to God.
Hallelujah.
Maandiko inasema la kwamba tuweze kukimbia mbio ambayo imewekwa mbele yetu. Tukishatupilia dhambi yote ambayo inatuletea mzigo mzito kwa maisha yetu, basi tuweze kunini? Kukimbia.
Haleluya. Kuna lengo ambalo Yesu Kristo ametuwekea, lengo la kurithi ufalme wa mbingu.
Hallelujah.
Ndiyo Paul akaweza kusema la kwamba oh, ninatimia mbio, mimi ninaenda kwa utaratibu. So wapendwa, tunastahili kuenda kwa utaratibu, tukitupilia mbali dhambi zote ambazo zinaweza kuweka uzito kwa wokovu wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Tunatupilia mbali. Unajua, kabla tufanye dhambi yoyote, tayari tusaa ishaletewa kwetu hii dhambi ni hii, na shetani ashatuonyesha unaenda kufanya 1 2 3. Glory be to God.
Hallelujah.
Naye tukijua hii ni dhambi, tunastahili kuitupilia mbali na isiweke uzito kwetu. Wakati tunakimbia mbio kwa njia zetu, hakika hakuna yule ambayo anaweza sema ashafika. Hakuna yule ambayo anaweza sema amefika. Mimi I am holier than thou. I don't have any sin with me. I have not committed sin. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Wakati tunasema la kwamba I have not compromised, I have not done anything wrong, we are a liar. We are saying liars. Hallelujah.
Hallelujah.
Because you can do anything that you don't know. You can commit any sin, but you don't know it is a sin. Hallelujah.
Hallelujah.
So wakati Roho Mtakatifu ametufunulia la kwamba jambo ambalo umefanya ni dhambi, unastahili kukimbilia Bwana, kuomba msamaha, kutubu ili ukaweze kuendelea. Hallelujah. Let us read Philippians 3 12 and 13. Tuone vile Paul alikuwa anakimbia, yeye akasema la kwamba sijafikia malengo ambayo ninaenda.
Philippians
Philippians 3
kuanzia
12 and 13.
Biblia inasema hivi: si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. 13. Ndugu, sijidhanii nafasi yangu kwamba nimekwisha kushika lile natenda, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Hallelujah.
Libarikiwe neno.
Hallelujah.
Hallelujah.
In 14 inaongezea, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. So wapendwa, we have to run the race that will head us to our goal. Tusikimbie tu mbio ambayo katikati tunaangukia, katikati tunafikia wakati sasa unaenda kando na Mungu, hata haujulikani kama wewe ni wa Mungu. Glory be to God.
Hallelujah.
Haleluya. Naye wakati tunayoenda katika hii mbio, Paul akasema la kwamba natazamia mbele, nimesahau yale ambayo yalikuwa nyuma.
Praise the Lord.
Tuweze kusahau dhambi zote ambazo tulikuwa tunafanya huko nyuma. Tuweze kusahau vitu vyote ambavyo wapendwa waliweza kutufanyia mabaya. Tuweze kusahau chochote ambacho kitaweza kuweka uzito kwa maisha yetu. Oh, iweze kutushusha moyo, iweze kututoa katika njia ya wokovu. Hii njia ya wokovu Yesu Kristo aliweza kutuletea na That Jesus Christ laid for us. Oh, this foundation of salvation Jesus Christ laid for us. Naye maandiko inasema mahali pale kila mmoja ataweza ataweza kujaribiwa. Kama kazi ambayo unafanya itaweza kujaribiwa na ibakie, itakuwa ni faida kwako. Lakini kama kazi ambayo unafanya ikijaribiwa na iteketezwe yote, au itakuwa ni a loss kwako. Glory be to God.
Hallelujah.
So let us build a good building on the foundation that Jesus Christ laid for us. Ndio Paul akasema natimia mbio, nami sijafika, siwezi sema la kwamba nimefika, siwezi sema la kwamba I am so holy. Hallelujah.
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 We cannot say that we are holy more than those who are outside there. But let us run this race that heading us to the eternal life. Let us continue running without backsliding, without coming away from it. Let us focus towards the goal. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maandiko ya tatu inasema let us fix our eyes to Jesus. Hallelujah. Verse 2 in not 2.
Hallelujah.
Verse 2 in Wahibrania 12.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
So wapendwa, huyu Yesu ndio alidharauliwa. Huyu Yesu alitemewa mate kwa ajili yetu. Yeye ndio alivumilia madharau yote kwa ajili yetu. So tuweze kukimbia hii mbio ya wokovu tukimtazamia yeye. Tusidhanie la kwamba tumefika tayari. Hatujafika tayari. Bado mwendo ni mrefu. Bado hatujafikia. Paul akasema la kwamba tuweze kutazamia huyu Yesu Kristo. Yeye ndio mwandalishi, yani he is
The start.
the mwanzilishi.
Mwanzilishi.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeye ndio mwanzilishi ya kila jambo. Yeye ni mwanzilishi wa imani yetu. Yeye ni mwanzilishi wa wokovu wetu. So tuweze kufocus towards him. Let us fix our eyes towards this Jesus Christ. When you don't look at the goal, you know that you will stumble na utaenda kando, ama you will stumble, you will fall on the way. People will come ahead of you, they will go ahead of you, but you could be ahead of them. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise
Praise the Lord.
So utakuta la kwamba wengine wanakuja wanaenda na wewe unabaki.
the Lord.
Wengine wanakuja wanaenda na wewe unabaki. Kuna mwingine alisema la kwamba oh, mimi na nitaishi maisha ya Daudi. Daudi angefanya dhambi na kuja atubu. Hiyo ni ole wako. Hiyo ilikuwa ni wakati wa Daudi. Glory be to God. Hiyo ilikuwa ni wakati wa Daudi.
Hallelujah.
Neema haikuwa imekuja na Yesu Kristo. Wokovu haikukuwa imekuja kupitia damu ya Yesu Kristo. So ukisema la kwamba utaishi maisha ya Daudi, oh, unaona tu dhambi unafanya, Unaona la kwamba utaenda mbele ya Mungu utubu. Maandiko inatuambia katika Waibrania 10 hapo I think ni 25, hapana, ni Waibrania 6 inasema la kwamba wale ambayo wanafanya tu dhambi kama wanajua. Ukisema la kwamba utafanya dhambi na ukuje uombe msamaha, hiyo ni ole wako. Tunastahili kutupilia dhambi kando ili tuende mbio ambayo Mungu ametuweka ili tuweze kumaliza. Glory be to God.
Haleluya.
Hebu tusome Waibrania 6. It is a warning against falling away. It is against falling away. From verse 4. From verse 4 inasema, it is impossible for those who have once been enlightened, who have tasted the heavenly gift, who have shared in the Holy Spirit, who have tasted the goodness of the Word of God and the powers of the coming age, if they fall away, to be brought back to repentance because so hebu mwenye anaweza soma hiyo kwa haraka aweze
Inasema hivi: kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kuionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu na kuionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, hawezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kufedhei kwa dhahiri.
Haleluya.
Hallelujah.
So hapo inatuonya tusitoke katika mbio ambayo tunakimbia ya wokovu. Maandiko inasema la kwamba itakuwa ni ngumu sana kwa yule ambayo ashaonja utamu ya Yesu Kristo, utamu wa neno lake, ashapakwa na upako wa Roho Mtakatifu. Huyo mtu akiwa ameanguka, so itakuwa ngumu arudishwe tena, kwa sababu amedhihaki nani? Amemdhihaki Yesu Kristo, amemdhihaki Yesu Kristo, amemtemea mate. Hakuwa anataka kufuatana na yeye, hakuwa anataka kutembea na huyu Yesu Kristo. So itakuwa ni ngumu tena ili arejeshwe, kwa sababu hakuna damu mara tena itamsafisha. Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna damu tena itaweza kumsafisha huyu mtu. So nataka kusema la kwamba tuweze kukimbia hii mbio ya wokovu tukiwa waangalifu, tukiwa watu ambayo wanamtazamia tu Mungu peke yake. Tumtazamie Yesu katika nini? Waibrania 10:26 inasema la kwamba if we deliberately keep on sinning after we have received the knowledge of the truth, no sacrifice for sins is left, but only a fearful expectations of judgment and of raging fire that will consume the enemies of God. So wakati tumeenda kando na neno la Bwana, wakati tunasema la kwamba tutaishi kama Daudi, neema ya Daudi wakati huo sasa imeisha. Glory be to God.
Hallelujah.
Imeisha. Na maandiko inasema la kwamba kama we are deliberately Deliberately means unafanya tu dhambi na unajua hii ni dhambi. Oh, hakuna dhabihu ingine ya dhambi ambayo itakuosha, bali wewe ni mtu ambayo ni mwadui wa Yesu Kristo, utaweza kutupuliwa mbali.
Dhabihu.
So let us run this race with patience. Let us run this race with holiness. Let us run this race with obedience. Let us run this race focusing our eyes towards God. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Wafilipi 3:3, nikimalizia na hapo.
Biblia inasema hivi: maana sisi tu tohara tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatutumaini mwili. Libarikiwe neno.
Amen. Sasa sisi, wewe na mimi, sio wale ambayo wanaabudu Mungu kwa mwili tu, sio wale ambayo wanaabudu Mungu tu, bali tumejazwa na Roho Mtakatifu. Tunaabudu Mungu wetu kwa roho, sio kama wale ambayo walifanyiwa tohara ya mwili. Sisi tumefanyiwa tohara ya moyo. Haleluya.
Hallelujah.
Wale ambayo wamefanyiwa tohara ya mwili, hawa ni wa mwili, walikuwa wanafuatilia mwili, naye sheria ambayo ilileta hiyo tohara ya mwili iliweza kumalizwa na nani? Na Yesu Kristo. So sisi tumefanyiwa tohara ya moyo, na tukishafanyiwa tohara ya moyo, so moyo wetu iko safi mno. Oh, uchafu yote ambayo ilikuwa ndani ya moyo wetu imefanyiwa tohara, imeondolewa. Vile utohara ya mwili, oh, inatoanga machafu ambayo inaweza zuia mwili ya mwanadamu kufanya vile inavyotakikana. Haleluya.
Hallelujah.
Glory be to God.
Praise the Lord.
Hallelujah.
So wapendwa, we are the circumcision who put worship of God. Tumefanyishwa tohara ya kuabudu Mungu katika roho. Tumefanyishwa tohara kuabudu Mungu katika ukweli. Glory be to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusije tukifanya mambo ambayo inatuchanganyisha. Tusije tukitembea kando na wema wa Bwana. So wewe na mimi tunastahili kukimbia hii mbio kama tunatafuta uso wa Bwana. Maandiko inasema la kwamba wakati tunapigwa, wakati tunafanya maovu, Mungu huwa anatupiga. Naye inasema la kwamba tusingojee ili tupigwe. Haleluya.
Hallelujah.
Tusingojee ili tupigwe. Let us not wait for the discipline of the Lord. Tuweze kujirekebisha sisi wenyewe. Ukijua la kwamba umefanya dhambi fulani, do not let the light of the Lord discipline you. Glory be to God.
Hallelujah.
Let us be disciplined na tuachilie dhambi yote ambayo inaweza kuturudisha nyuma. Verse 7 inasema, endure hardship as discipline. God is treating you as son. Tuweze kuvumilia magumu yote ambayo inakuja kwetu kama pigo. Mungu anatuachilia magumu wakati tumekosea. Mungu hawezi kutupatia magumu kama hatujakosea.
Lakini let us endure. Let us endure every hardship that we are passing through. Let us endure. As we are enduring, we are focusing towards our Lord Jesus Christ. We are walking together with him. Let us endure. Let us not allow the light of the Lord to discipline us. Hallelujah.
Hallelujah.
Ule ambayo hataki Mungu aweze kumwadhibu, Mungu aweze kumpiga, yeye anajirudia kabla. Na ndio unakuta la kwamba Daudi pia aliweza kuhesabiwa haki kwa sababu ya kujirudia kwa haraka. Lakini mwenye anataka sema la kwamba nataka kukua kama David, ule ambaye alikuwa anafanya dhambi tena anarudi, oh, utapata kama maisha yako imekuwa cancelled. Hakuna hata ukitubu aje, kwa sababu tunafanya dhambi ikiwa tunajua. Glory be to God.
Hallelujah.
Let us run this race. Jua la kwamba tumezungukwa. Hiyo jambo iliweza kunikujia kwa uzito. Tumezungukwa. Na kama tumezungukwa, tuweze kutembea katika utakatifu wa Bwana. Tuweze kutupilia mbali vitu ambavyo vinatuletea uzito kwa maisha yetu, vitu vya dhambi, ili tuweze kukimbia mbio kwa urahisi tukimtazamia nani? Tunamtazamia Yesu Kristo. Glory be to God.
Hallelujah.
Tunamtazamia Yesu Kristo. Wale ambayo walishaonja utamu wa Roho Mtakatifu, wale ambayo walishaonja neema ya neno la Bwana, wakaona yale Mungu alikuwa anawafanyia wakati walikuwa ndani. Wengine walikuwa wanashuhudia mazuri ya Bwana, lakini sasa hawaoni hiyo mazuri, wamerudi nyuma. Oh, hawatahesabiwa haki tena, mbali watakuwa watu wa kutupiliwa mbali kwa moto ambayo inawaka milele na milele. Let us stand on our feet. Tuweze kusimama nikiwaambia la kwamba heri wale ambayo wanamcha Mungu, heri wale ambayo wana